Asante, ni sahihi kabisa kwamba kwa kipindi cha hivi karibuni ukizungumza na watu wa huduma mbalimbali wamekuwa wakieleza kuhamasika au ongezeko la wageni wanaofika Mwanza kwa ajili ya kutembelea, lakini moja ya changamoto ambayo imekuwa ikielezwa ni mambo mawili. Mosi ni hili la hoteli nyingi za Mwanza kutokuwa na kutowekwa katika vile viwango vya ubora, kwa maana ya kuwa na nyota tano au nyota saba, nyota mbili na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni changamoto hasa kwa wale watu ambao wamekuwa wakipokea wageni kutoka nje ya nchi. Wamekuwa wakieleza kwamba unakuta wageni wengi wanafanya booking kutoka nje. Kwa hiyo wakiangalia katika orodha za hoteli ambazo ziko Mwanza zinakuwa hazipo katika viwango hivyo vya ubora. Kwa hiyo imekuwa wanaeleza kwamba imekuwa ikisababisha baadhi ya watoa huduma wakikosa wateja na wengi wamekuwa wakikimbia katika miji ya Arusha, Zanzibar lakini pia hata Dar es Salaam. Lakini kitu kingine ambacho kimeelezwa na wadau kwamba ni changamoto hapa Mwanza ni kutokamilika kwa jengo la abiria katika uwanja wa ndege wa Mwanza. Kama tunavyofahamu, serikali kwa miaka kadhaa imekuwa ikiboresha miundombinu katika uwanja wetu wa Mwanza hapa, uwanja wa ndege wa Mwanza. Lakini katika kipindi hicho pia kulikuwa kuna ujenzi wa jengo jipya la abiria. Jengo hili lilianza kujengwa tangu mwaka 2019 lakini hadi hii leo bado halijakamilika. Kwa hiyo nalo pia limekuwa likielezwa kama changamoto katika sekta hii ya utalii. Kama tunavyofahamu kwamba Mwanza inaelezwa kwamba ni lango la utalii au lango kuu la utalii hasa upande wa Serengeti. Kama tunavyofahamu kwamba kutoka Mwanza hadi Serengeti ni wastani wa masaa 2 na kidogo, lakini kutoka Arusha ambako wageni wengi wamekuwa wakifikia mpaka Serengeti ni takriban masaa 5. Kwa hiyo hii imekuwa ni changamoto hasa kwa sekta hii ya utalii hapa jijini Mwanza.
Innocent, asante sana kwa kutupa kwa muhtasari juu ya maoni hayo ya wadau, na bila shaka mamlaka zitafanyia kazi.